Seth Mwambe, a 26 years old boy, amemanage kuhack system ya Betika na akaiba 11.4 million Kenya money. Hmm? Na huyu jamaa anasema kwamba si the first time ye amefanya hii kazi kuanzia 2017. Since 2017 amekuwa akiingia system za hizi mabetika, za hizi masystem za betting, za hizi masite za betting na ana hack system zao, anaiba do ndani na yeye anaishi maisha fiti. Amepatikana pale Tatu City hapo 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 Ruiru. Hmm? So huyu kijana inasemekana alikuwa anasoma Meru University. Na venye alikuwa anasoma Meru University aka dropped out in second year. Hii ni due to lack of school fees. Alikuwa anatoka kwa familia iko chini, so akakosa kulipa school fees, akaona hey, na yenyewe maparo anasuffer, wacha mimi nifanye nini, nijikate niendelee na hustling. Na alikuwa amesomea cyber engineering, unaona. So huyu kijana ameshikwa juzi, na hata yeye mwenyewe amesema ni yeye amekubali, ni yeye ametaka ashikwe, si ati wangemshika, ni yeye alifanya tu kimakusudi ili wamshike, kwa sababu yeye angetaka wangemshika, ni alitaka ashikwe. Na so jamaa amekamatwa, amewekwa ndani, but tujue hiyo na mtu hii Kenya ameshikwa na akafungwa kwa sababu ya hacking, ati amehack account. Kitu hii gava inaweza fanya, hata naona watu wengi kwa comment section wanasema eti huyu kijana apewe kazi direct kwa cyber security kwa sababu kama amemanage kuibia, hiyo ni miaka ngapi tangu 2017, 2018, 2019, 20, yeah, we almost karibu 7 to 8 years akiwaibia na hawajawahi jua. Na kitu yenye imeshangaisha watu wengi, huyu kijana amekuwa bilionea, trillionaire, hmm? Na huwezi muona mahali akiringa kama venye hao wasee wetu wa nini wanatupigia kelele wasee wa forex, eh? Kijana ana make a lot of money but yako silent. So inaweza kuwa hii forex bado ni scam ama nini? Sababu people with money don't talk. People with no money they talk. Anyway, tupatane pale comment section madha tujue ni aje huyu kijana aachiliwe ama afungwe kabisa, eh? Pale comment section twende wote.